Angalia, kutii ni bora kuliko dhabihu. Kutii ni bora kuliko dhabihu, na kusikia kuliko mafuta ya beberu. Kwa hiyo tunaona hapa na tunajifunza kitu kwamba utii ni kitu muhimu sana. Utii ni kitu muhimu kuliko chochote, hasa hasa kwa maisha ya mwamini ambaye amemwamini Kristo na amemkiri Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Nitakwenda kukueleza maana ya utii. Utii ni nini? Huenda labda unaweza ukawa unajiuliza siku zote, unajiuliza watu wanaishi, watu wanaenenda kwa kutii, wengine hawatii, lakini kila mmoja anapata matokeo kulingana na vile anavyoitikia utii kutoka kwa mamlaka iliyoko juu yake. Sasa nitakwenda kukueleza maana kama tatu za utii. Lakini pia utii ni kitu muhimu sana katika maisha ya mwanadamu yeyote. Mwanadamu aliyemwamini Kristo na ambaye hajamwamini Kristo. Utii ni kitu muhimu sana kwa mwanadamu ambaye amemwamini Kristo, lakini pia hata kwa mwanadamu ambaye hajamwamini Kristo. Kwa sababu gani? Nitakueleza hapa chini ni kwa sababu gani ni muhimu sana kwa mwanadamu yeyote kuwa mtii. Mungu anapenda na anataka waamini wote, yaani watu tuliomwamini Kristo, tutii na tufuate maelekezo yale anatupatia. Mungu anapenda sana na anafurahi pale anapomwona mtoto wake anampatia maagizo, lakini pia yale maagizo yale anayafanya sawa sawa na vile alivyoagizwa. Ni kama vile baba kwa mzazi wake. Baba kwa mtoto wake. Anapomwagiza mtoto wake kufanya jambo au kufanya kitu fulani, anapokifanya kwa wakati, anapokifanya kwa muda sahihi, kwa wakati sahihi, mzazi lazima afurahi. Anafurahi kwa sababu gani? Kwa sababu mtoto wake ameonyesha utii kwa baba yake. Vivyo hivyo hata kwa Mungu. Mungu anafurahi pale mtoto wake anapomwagiza kitu kufanya na anakifanya kwa wakati ndani ya muda ulio sahihi kabisa. Lakini pia ninakwenda kukueleza maana ya utii ni nini. Sikiliza kwa makini. Maana ya utii ni nini? Maana ya utii ni hali ya kukubali na kutekeleza au kusikiliza maelekezo ambayo umepewa. Nitarudia tena kwa usahihi zaidi. Ni hali ya kukubali na kutekeleza sheria au mapenzi yoyote ya mamlaka iliyoko juu yako. Haijalishi itakuwa ni mamlaka ya namna gani. Huenda itakuwa labda ni mamlaka ya uongozi ambao iko juu yako, lakini wewe uko chini. Haijalishi ni mamlaka ambayo labda pengine katika huduma yako umewekwa katika kitengo fulani. Hizo zote ni mamlaka ninazozizungumzia hapa. Aidha nyumbani kwenu wazazi wako wana mamlaka juu yako ya kukuagiza kufanya chochote kile ambacho watahitaji wewe ukifanye, ambacho kitakuwa kinampendeza nani? Kinampendeza Mungu kwa wakati huo. Ni hali ya kukubali, ni kweli ndiyo, ni hali ya kukubali. Lakini pia tunajifunza katika kitabu cha Warumi 13 mstari wa kwanza. Inasema kwamba kila mtu na itii mamlaka iliyo kuu. Kila mtu na itii mamlaka iliyo kuu. Anaendelea hapo chini anasema kwamba kwa maana hakuna mamlaka isiyotoka kwa Mungu. Hakuna mamlaka yoyote isiyotoka kwa Mungu. Maanake hata viongozi wetu, maybe viongozi wa kidini, maanake hao wametoka kwa Mungu. Maanake hizo ndizo mamlaka kuu ambazo zilizotoka kwa Mungu. Tunatakiwa na tunapaswa tuziheshimu, maana zile mamlaka ni Mungu mwenyewe ndiye aliyeziweka. Nitakueleza pia kwa habari ya utii kwa namna nyingine. Utii ni kuitikia wito wa Mungu kwa moyo wa hiari, yaani kwa hiari yako.
Unaitikia wito wa Mungu. Aidha Mungu huenda akakwambia nenda fulani, nenda sehemu fulani, kafanye kitu fulani, kafanye 1, 2, 3. Manake kwa moyo wako wa hiari wewe unaitikia bila kusukumwa au bila kulazimishwa na mtu yeyote. Huo ndio utii. Halafu Mungu anapenda kitu kama hicho, utii. Hakuna kitu ambacho kinamfurahisha Mungu kama utii. Utii ni kitu muhimu sana katika maisha ya muamini, hasa hasa aliyemkubali na kumpokea Kristo katika maisha yake. Ili Mungu awe na uhalali katika maisha yako, ni lazima ukubali kutii, ukifuata maagizo yake. Ili Mungu awe na uhalali wa kuyaendesha au kuyamiliki maisha yako, ni lazima ukubali kufuata maelekezo na kile kitu ambacho yeye anakuagiza kukitenda. Lakini pia kutii ni si kusikia tu. Naomba tuelewe na tutambue, kutii si kusikia tu au kufuata sheria, lakini kutii ni kukubali maelekezo. Kutii ni kielelezo cha upendo na nidhamu ndani ya mtu. Kutii ni kielelezo cha upendo ukiambatana na nidhamu ndani yake. Mtu hawezi kuwa mtii kama ndani yake hana upendo. Mtu hawezi kuwa mtii kama hana nidhamu. Manake kama ana nidhamu ndani yake, automatically anakwenda kuwa ni mtii moja kwa moja. Mtu hawezi kuwa mtii kama hana upendo. Hicho kitu hakiwezi kutokea. Nitakwenda kukueleza baadhi ya mifano ya watu ambao walionyesha utii kwa Mungu na Mungu akatokea kuwakubali na akawapenda, akawafanya pia kuwa marafiki zake. Nitakwenda kukuonyesha. Lakini pia tutambue ya kwamba swala la utii halijaanza leo wala halijaanza juzi, limeanza toka zamani, toka enzi na enzi. Nitakuonyesha mfano mmoja hapa, mfano wa mtu mmojawapo ambaye alionyesha utii kwa Mungu na Mungu akatokea kufurahiwa naye na akamfanya kuwa ni rafiki yake. Huyu ni mtumishi wa Mungu Ayubu. Mifano hii inatusaidia kuona matokeo kwa vitendo. Mifano hii inatusaidia kuona matokeo kwa vitendo. Tunamuona hapa mtumishi wa Mungu Ayubu. Ayubu anajaribiwa kwa kumtoa mwanawe wa pekee Isaka, mwanaye ambaye yeye mwenyewe alimpatia akiwa katika hali ya uzee, ambayo ilikuwa si kitu rahisi kwa mwanadamu wa kawaida kupata ujauzito au kutungisha mimba. Hicho sio kitu cha kawaida. Tunaona Ibrahim anajaribiwa na Mungu, anaambiwa kamtoe mwanao Isaka. Tunaona Ibrahim anakubali kumtoa mwanawe Isaka bila kuwa na maswali ya namna yoyote ile. Huo ndio utii ninaozungumzia hapa. Huo ndio utii ninaotaka kukueleza mahali hapa. Ibrahim anaambiwa kamtoe. Ibrahimu anachukua tendo la kwenda kumtoa mwanaye Isaka ambaye alikuwa ni mwana wa pekee ambaye alimpata pamoja na mkewe Sara. Umeona? Ambapo tunaona kwamba Ibrahimu anachukua hilo tendo, anachukua kuni, anamchukua mwanaye, anampeleka mahali pa kutolewa sadaka. Lakini tunaona katika safari ile mtoto wake Isaka anamuuliza, "Baba, kuni tupo nazo, moto tupo nao, lakini hatuna sadaka ya kwenda kutoa, mwanakondoo hatupo naye. Je, tunafanyeje?" Tunamuona Ibrahimu anamwambia Bwana atajitwalia. Umeona, ni kitu cha kushangaza sana, kiasi kwamba ungekuwa ni wewe mwanadamu wa kawaida isingekuwa rahisi. Umepewa mtoto katika hali ya uzee, na ndo huyo huyo mtoto mmoja, hauna mtoto mwingine, lakini Ibrahimu anakubali kukwenda kumtoa. Umeona? Lakini pia tunaona kwa tendo lile Ibrahimu anafanywa kuwa rafiki wa Mungu kwa sababu alikubali. Kwa sababu alifanyeje? Alikubali na akatii kufanya kile ambacho Mungu alimwagiza. Kupitia tendo lile Bwana akajitwalia mwanakondoo, Ibrahimu akamtoa sadaka. Mahali pale pakaitwa Yehova Jire. Umeona? Lakini pia kuna mtu mwingine ambaye alitii sauti ya Mungu, akaepukana na vifo, akaepukana na gharika. Tunamsoma Nuhu. Nuhu ni mtu ambaye pia aliitii sauti ya Mungu. Alijenga safina katika hali ya ukame kwa sababu tu Mungu alisema naye, akamwambia Nuhu, fanya 1, 2, 3. Bila kuwa na moyo wa maswali, bila kuwa na roho ya maswali, tunaona Nuhu alichukua hatua, akaenda akaanza kufanya kazi ile. Huenda tunaona labda kwa nyakati zile huenda alikuwa anawashirikisha na watu wengine, lakini walikuwa wanamuona ni kama vile amechanganikiwa fulani, huyu atatuambia nini? Watu wakazidi kula raha kule duniani na nini, lakini kumbe hawakujua kama Mungu tayari amekwisha kutoa agizo kwa Nuhu. Amemwambia ya kwamba ulimwengu wote utateketea, gharika litakuja. Umeona? Tunaona kuwa Nuhu alifanya vile. Mwisho wa siku gharika inakuja, watu wanakwenda kumgongea Nuhu, Nuhu tufungulie, Nuhu tufungulie, tunakufa. Nuhu anawaambia mimi mwenyewe hata sijafunga, aliyefunga hayupo, funguo zenyewe sipo nazo. Kwa hali ya kibinadamu, kwa kuwa na sisi ni wanadamu, huenda ule mlango Nuhu angeufunga, huenda labda pengine angepata roho ya huruma, angefungua ili kusudi watu waingie ndani. Lakini pia tunaona kuwa Mungu hakuruhusu jambo lile kwa sababu alijua, na alivyojua akaamua aufunge mlango mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninaamini tunaenda pamoja na tunaelewana. Tunaona mfano wa mtu wa tatu, Yesu Kristo mwenyewe. Yesu Kristo mwenyewe anaonyesha utii wa hali ya juu kabisa, utii ambao yani kwa hali ya kibinadamu hata wewe mwenyewe hauwezi ukaonyesha utii wa namna ile. Mungu Yesu anatii. Yesu anatii hata anatii hata mauti ya msalaba, hata kifo Yesu anatii. Kwa hiyo unaweza ukajifunza zaidi katika kitabu cha Wafilipi ule mstari wa pili, sura ya pili na mstari wa 8, kwa sababu yeye pia ndiye kielelezo chetu. Yesu Kristo ndiye kielelezo cha Wakristo, watu tuliomkubali na kumkiri yeye. Yeye Yesu ndiye kielelezo chetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hapa, ili utii ukubalike, ni lazima utii wako uwe na sifa kadhaa ambazo ninakwenda kukuambia hapa sasa hivi. Ili utii wako ukubalike, ukubaliwe na Mungu, ukubaliwe na viongozi wako, ukubaliwe na mamlaka iliyoko juu yako, ni lazima uwe na sifa zifuatazo. Ili utii ukubalike mbele za Mungu, anapaswa kuwa na sifa zifuatazo ambazo huyu mtu anapaswa kuwa kama hivi. Sikia, namba 1, utii wa mara moja. Mtu lazima utii kwa mara moja. Hakunaga utii wa mara mbili au mara tatu. Huo utii haupo. Kuna utii wa mara moja. Maana yake unapoambiwa nenda, hakuna kuuliza swali la namna yoyote. Mungu anaposema na wewe nenda sehemu fulani kafanye kitu fulani, maana yake hapo hakuna kuuliza maswali, nifanyeje hivi na hivi, sijui imekuwaje. Hapana. Mungu anachokitaka ni utii wa mara moja kwa mwanadamu aliyemfanya yeye mwenyewe, aliyemuumba kwa mfano wake yeye mwenyewe. Mungu anachotaka kwa mwanadamu ni utii wa mara moja. Usicheleweshe kile Mungu amekuagiza kufanya. Usicheleweshe kile Mungu amekuagiza kufanya. Utii uliochelewa unajulikana sawasawa na uasi, yaani utii uliocheleweshwa. Yaani Mungu amekuagiza kafanye kitu fulani, alafu wewe unajichukulia maamuzi yako, nitafanya kwa muda fulani, huo unahesabika kama ni uasi. Maana yake hapo hakuna cha utii wala kitu gani. Lakini pia kitu cha pili ambacho ningependa kueleza, utii wa kamili. Mungu anataka utii wa kamili, sio unaagizwa kufanya kitu halafu nakifanya kinakomea njiani, halafu narudi kwa Mungu nasema nimefanya. Hapo maana yake unakuwa haujafanya chochote. Maana yake hapo ni sawasawa na mtu aliyeagizwa hajaenda, na wewe unalinganishwa vile vile. Mungu anataka utii wa kamili, utii wa kamili, utii ambao si utii unafanya kitu halafu kinaishia njiani. Maana yake unafanya kitu haukiendelezi. Mungu apendezwe na kitu kama hicho. Mungu hapokei utii wa nusunusu. Anachotaka ni utii wa kamili, yaani utii wa moja kwa moja. Tunaona lakini pia hapa ningependa kukupatia mfano wa Sauli. Sauli hakuwa mtii, aliambiwa akaangamize Waamaleki, lakini tunaona hakufanya vile. Alipofika kule alifanya mambo yake, akachukua vitu vizuri vizuri, akanani akajiwekea, akaja navyo. Alivyokuja navyo, anaulizwa, anasema kwamba nimekuja nimtolee Bwana sadaka, ambalo hilo lilikuwa ni swala zuri, lakini kwa maelekezo ya Mungu haikuwa sahihi, kwa sababu ameambiwa nenda kaangamize kila kitu. Lakini pia tunaona kwa habari ya kutotii, tunajifunza hata kwa mtumishi wa Mungu Musa. Musa anaambiwa uambie mwamba utoe maji, yeye anauchapa, anaupiga. Tunaona jambo hilo Mungu alichukizwa nalo mpaka ikafikia hatua Musa anaambiwa hutaiona Kanani, anaambiwa angalia pale, anaishia kuiona tu. Manake tunajifunza kuwa Mungu hakuna kitu ambacho anakipenda kama utii. Nimeambiwa fanya hivi, ni lazima nifanye hivyo, ili kusudi Mungu aendelee kunitendea yale mambo ambayo ninayahitaji na ninayataka katika maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia nitakueleza matokeo yanayotokana na kutii, au kwa lugha nyingine tunaweza tukasema faida ambazo mtu anaweza akazipata kutokana na utii. Ziko faida nyingi nyingi sana ambazo mtu anaweza akazipata kutokana na utii. Ziko faida nyingi sana, lakini mimi nitakwenda kukueleza faida chache. Faida ya kwanza ambayo inatokana na utii, mtu anapoelekezwa kufanya kitu anakifanya kwa utii. Mungu anapomwelekeza kufanya kitu anakifanya kwa utii. Ni jambo gani linampata? Mtu anapotii, baraka za Mungu zinakuwa juu yake. Maana yake unapofanya kitu kwa utii kutokana na maagizo ambayo Mungu amekupatia, maana yake baraka za Mungu zinaambatana pamoja nawe. Baraka za Mungu zinafuatana pamoja nawe, haijalishi ni maeneo gani. Baraka za Mungu zinaweza zikakufuata katika maeneo mengi. Zinaweza zikakufuata katika kazi zako, zinaweza kukufuata katika biashara yako. Baraka za Mungu zinaweza kukufuata katika familia yako. Tunaona kuna familia nyingi nyingi sana ambazo zina migogoro ndani yake. Umeona? Lakini kutokana tu na kutii, utii ambao unaweza ukauonyesha kwa Mungu, Mungu anaweza akaamuru zile baraka zikaambatana pamoja na hata katika familia yako, katika kazi zako unazokwenda kuzifanya, katika huduma yako. Yesu anaweza akafanya hivyo. Mungu anaweza akaachilia baraka hizo zikaambatana pamoja na wewe. Hiyo unaweza ukajifunza zaidi katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 28 mistari miwili, mstari ule wa kwanza na ule mstari wa pili. Hapo tunaona Biblia inasema kwamba itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii. Utakapoisikia sauti ya Bwana Mungu wako, si kusikia tu.
Maana yake hapo kuna bidii, kuna kusikia, alafu kuna kuongeza bidii katika kufanyaje? Katika kusikia. Utakapokwenda kuisikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii, kutunza kufanya maagizo yake yote ni kuagizayo hivi leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote. Maana yake unapotunza na kufuata sheria za Mungu, Mungu anakutukuza. Anaweza kukutukuza katika mataifa yote, katika jamii unayotoka. Anakutukuza mahali kokote unapokwenda. Yeye anaweza kukutukuza. Lakini jibu zuri tunalipata katika mstari wa pili ambao unasema, na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Maana yake unapoisikia sauti ya Bwana Mungu wako, unapoifuata, unapotii na kufuata maelekezo yanayopaswa wewe kuyafanya, maana yake baraka zote zinafuatana na wewe. Nimetangulia kusema haijalishi ni baraka za namna gani, baraka zipo nyingi nyingi sana. Hata katika uhitaji wako ambao umeuhitaji kwa muda mrefu, kutokana na kutii tu Mungu anaweza akafanya kitu. Kutokana na kutii Mungu anaweza akafanya jambo ambalo linaweza likaacha historia au kuandika historia kubwa sana katika maisha yako. Jambo la pili ambalo ningependa kukuambia, faida au matokeo ambayo anaweza kuyapata mtu ambaye ni mtii kwa Kristo au kwa kiongozi wake. Mtu anapotii automatically anapata ulinzi. Mtu anapotii automatically anapata ulinzi. Ulinzi ninaozungumzia hapa ni ulinzi wa kimungu, ulinzi wa kimbingu. Maana yake unapotii unaepushwa na balaa, unaepushwa na mikosi, unaepushwa na ajali. Naweza nikasemea kitu kidogo tu, labda una mpango wa kusafiri kuelekea labda mahali fulani, kutoka sehemu moja unaenda sehemu nyingine. Lakini unasikia huku kwa ndani sauti inazungumza na wewe, inakuambia kwamba ailisha usiende, ailisha usiende, ailisha usiende. Wewe unapuuza ile sauti, unasema mimi hii sauti sielewi. Unafika unajichukulia maamuzi yako. Kumbe ile sauti ilikuwa inakuweka katika hali ya usalama, ilikuwa inataka kukuepusha na zile ajali ambazo zilikuwa zimekusudiwa kwa ajili labda ya kutoa maisha yako, kutoa uhai wako, kujeruhi mwili wako. Huenda pengine ile ndo ilikuwa salama yako, lakini wewe kutokana na kutotii ile sauti ukaamua kwenda. Manake baya tayari limeshakukuta, manake haujafanyaje? Haujaitii sauti ya Mungu. Haujaitii sauti ya nani? Haujaitii sauti ya Mungu. Kwa hiyo ndugu yangu, ndugu zangu, wewe unayenitazama, ni muhimu sana kuitii sauti ya Mungu ambayo unaisikia ndani yako. Aidha unaweza ukaisikia sauti ya Mungu kupitia watumishi wake. Sauti ya Mungu unaweza ukaisikia kupitia hata watumishi wake. Ulinzi tunaupata, hiyo tunajifunza kutoka katika kitabu cha Zaburi 91 mstari wa kwanza. Hii ni Zaburi ya ulinzi. Unaweza hata ukawa umekaa nyumbani unahitaji ulinzi, unaweza ukaisoma hii Zaburi ambayo inaweza ikakuletea ulinzi katika maisha yako. Lakini pia tunaona kuna zaburi nyingi sana. Kuna zaburi za ulinzi, unaweza zaburi za ulinzi zipo pia, kuna zaburi za toba unaweza ukazifuatilia ukasoma. Lakini hii zaburi ya ulinzi ambayo Mungu anaweza akaachilia ulinzi wako kupitia kutii kwako, inasema ya kwamba Zaburi 91 na ule mstari wa kwanza inasema kwamba aketie mahali pa asili pake aliye juu atakaa katika uvuli wake Mwenyezi. Manake ili ukae katika uvuli wa Kristo, ukae katika uvuli wa Mungu, ni lazima ukubali, ni lazima utii, ni lazima upate ulinzi kutokana na utii ambao unauonyesha kwa Mungu. Kitu kingine cha tatu Ambacho ningependa kukueleza faida au matokeo ambayo unaweza kuyapata kutokana na utii wako, ukionyesha ule utii wako kwa moyo kabisa. Utii hujenga mahusiano mazuri na Mungu. Utii unaweza ukajenga mahusiano yako mazuri na Mungu wako. Unajenga hii tutajifunza katika kitabu cha Yohana Mtakatifu 14 na ule mstari wa 15. Biblia inasema kwamba mkinipenda mtazishika amri zangu. Manake nilikuambia hapo mwanzo, swala la utii linaambatana na upendo. Hauwezi kuwa mtii kama hauna upendo ndani yako, hicho kitu hakipo. Unapokuwa mtii ni lazima upendo uwe ndani yako, kama Biblia inavyosema, mkinipenda mtazishika amri zangu. Kwa hiyo utii unaambatana na swala la upendo. Upendo pia ni kitu muhimu ndani yako, ndani ya Mkristo au ndani ya mtu ambaye amemwamini Kristo na amemchagua kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Upendo ni kitu cha muhimu pia katika maisha yetu. Nitakueleza kitu kingine, kitu cha nne. Kitu cha nne, unapotii sauti ya Mungu kuna kitu ambacho unakipata. Kuna kutii sauti ya Mungu na mamlaka zilizopo juu yetu. Kwa hiyo hivyo vyote tunaomba tuvitambue. Unatii sauti ya Mungu, lakini unatii sauti za mamlaka zilizoko juu yetu. Kwa mfano, mamlaka zilizoko juu yetu, labda wachungaji wetu, tii sauti kwa sababu ile ni sauti ya Mungu, lakini pia ile ni mamlaka ambayo Mungu ameiweka. Kuna kutii wazazi pia. Hii ambayo ninakwenda kukueleza hapa, ili mtu ukitii kitu gani unakipokea? Ukitii kwa Mungu unapata heri na miaka, unapata heri na maisha marefu katika ulimwengu. Unapataje heri na maisha marefu katika ulimwengu? Tunaona, tunajifunza pia katika kitabu cha Efeso 6:1. Waefeso 6 inazungumzia kwa habari ya watoto. Enyi watoto, watiini wazazi wenu katika Bwana, maana hii ndiyo haki. Tunaambiwa kwa habari ya utii kwa watoto, kwa wazazi. Tunaonyeshwa kuwa tunapowatii wazazi wetu pia Mungu anafanya jambo, anafanya kitu katika maisha yetu. Kuna watu ambao walishapotezaga maisha, kuna watu ambao walishaga haribikiwa maisha yao kwa sababu mmoja tu, hawakutii wazazi wao, hawakutii kile ambacho wamewaelekeza kufanya. Kuna watu ambao wamepoteza fursa zao kwa sababu ya kutotii. Umeona? Lakini pia huo mstari wa pili unasema waheshimu baba yako na mama yako. Amri hii ndiyo amri ya kwanza yenye ahadi. Amri hii ndiyo amri ya kwanza yenye ahadi. Maana yake hii amri ni ya kwanza yenye ahadi ndani yake. Ahadi hiyo unaipata hapa kwenye huu mstari unaofuata. Hii ahadi ambayo unaipata hapa ni upate heri, ukae siku nyingi katika dunia. Maana yake unapotaka kukaa siku nyingi katika dunia, waheshimu baba yako, waheshimu mama yako, heshimu mamlaka iliyoko juu yako pia. Ili uwe na miaka mingi, heshimu wazazi wako, maana wazazi wako huenda wakawa ni Mungu wa pili. Baada ya Mungu wanafuata wazazi wako. Umeona? Wanapofuata wazazi wako, maana yake wazazi wako wanasimama badala ya Mungu. Umeona? Wanasimama kukuelekeza, wanasimama kukupa maonyo, wanasimama kukuelekeza njia ya kuienda. Unapowadharau wazazi wako, maana yake tayari umemdharau Mungu. Unapowadharau wazazi wako, umemdharau Mungu moja kwa moja. Na ili upate heri na siku nyingi katika ulimwengu au katika dunia, ni lazima waheshimu wazazi wako. Lakini pia swala jingine ambalo ninakwenda kukuzungumzia hapa, faida hizo ambazo unaweza ukazipata unapomtii, unapokuwa mtii kwa Kristo. Hekima na ufahamu. Hekima na ufahamu. Manake unapomtii Mungu Automatically hekima na ufahamu vinakuwa ndani yako. Neno la Mungu ni chanzo cha maarifa. Neno la Mungu ni chanzo cha maarifa. Hapa hekima na ufahamu, unaweza ukajiuliza, labda ushawahi kusikia tu hekima, hekima, ufahamu, haujui maana yake. Ngoja nikwambie kwa kifupi. Hekima ni swala la kuamua jambo au kuamua kitu fulani bila kuleta matatizo, bila kuleta changamoto ya namna yoyote. Manake unaliamua lile jambo bila kuleta changamoto au tatizo lingine. Tunajifunza hii pia kwa Suleiman. Suleiman pale kipindi anaamua ile kesi ya wale wanawake wawili. Wanawake wawili, yule mmoja ambaye alilalia mtoto wake akafa, akaenda kuchukua mtoto wa mwingine akasema kuwa ni mtoto wake. Ile ni hekima ya hali ya juu ambayo ilitumika pale. Lakini ufahamu ni uwezo wa kuelewa na kuchakata jambo fulani, ni uwezo wa kuelewa jambo kwa kina na kuchakata kwa ndani, kwa undani zaidi. Huo ndio ufahamu. Neno la Mungu ni chanzo cha maarifa. Neno la Mungu ni chanzo cha maarifa yanayozidi akili za kawaida za kibinadamu. Neno la Mungu ni chanzo cha maarifa ambayo inazidi akili au uwezo wa mwanadamu wa kufikiri. Hiyo tutajifunza katika kitabu cha Mithali 1 mstari wa 7. Kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa, bali wapumbavu huizalau hekima na adabu. Manake kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Manake tunapomtii Mungu, maarifa yanaongezeka ndani yetu, ufahamu unaongezeka ndani yetu. Unapomtii unapatiwa portion zingine zaidi, hata ambazo zile ulikuwa haujaomba bado, ulikuwa hujazifikiria bado. Mungu anakupatia zile portion ambazo wewe ulikuwa ukizifikiria au ambazo ulikuwa hujawahi kuzifikiria kabisa, zinaachiliwa katika maisha yako. Ninaamini ndugu mpendwa mtazamaji unayenitazama hapa, tuko pamoja na tunaelewana vizuri kabisa. Sasa nakwenda kueleza kitu kingine, faida ya sita ambayo mtu anaweza akaipata anapomtii Kristo. Faida ya sita, unapewa maisha marefu na afya pia inakuwa nzuri. Afya yako inakuwa imara, afya yako inakuwa bora, afya yako inaimarika, haupigwi na magonjwa ya mara kwa mara. Watu wengi wanateswa na magonjwa sana. Watu wengi wanahangaika, wanaenda huku na kule. Watu wengi wanaishia kwa waganga wa kienyeji. Watu wengi wanaishia mahala ambapo wanafika lakini hawapati msaada wa namna yoyote. Lakini kutokana na kutii unaweza ukapata maisha marefu. Kutokana na kutii unaweza ukapata ongezeko la miaka mingi katika ulimwengu. Maagizo mengi ya Mungu yanahusu jinsi ya kutunza miili yetu. Maagizo ya Mungu mengi kwa watu waliompokea Yesu, watu waliookoka, yanazungumzia au yanahusu kwa habari ya kuutunza mwili wako. Kutunza mwili wako kiaje? Manake unapokuwa umempokea Yesu, unajitenga mbali na uovu. Unajitenga mbali na uovu, unajitenga mbali na dhambi. Manake unapokuwa mtenda dhambi zaidi, manake siku zako zinaweza zikafupishwa. Unapokuwa mtu ambaye hauko imara kwa Mungu, hausimami imara, hausimami vizuri kwa Mungu, mguu mmoja huku nje, mguu mwingine uko ndani, maana yake unaweza ukaishia pabaya. Chagua kuwa moto au baridi. Unapokuwa moto uwe moto kweli, unapokuwa baridi uwe baridi kweli. Unautunza mwili wako, unapewa bonasi ya miaka mingi ya kuishi, kwa sababu kwanza unakuwa sio mlevi, unakuwa sio mlevi, vilevi vinakuwa sio sehemu ya maisha yako. Unakuwa sio mgomvi. Umeona, wagomvi wengi tunaona watu wanapoteza maisha kwa sababu ya hizo issue za ugomvi na nini. Unakuta watu wanapigana, mwingine amechomwa kisu, amepoteza maisha. Sasa hiyo yote ya nini? Hiyo yote haina faida yoyote. Kinachotakiwa na tunachopaswa Kukifuata ni kuitii sauti ya Mungu. Maagizo mengi ya Mungu yanatuelekeza zaidi kutunza miili yetu na afya zetu ili kusudi ziboreke zaidi. Hiyo utajifunza zaidi katika kitabu cha Mithali 3, Mithali 3 mstari wa kwanza hadi wa pili. Hapo utajifunza kuna kitu kizuri sana. Lakini pia kitu kingine ambacho ningependa kukuonyesha, kitu cha mwisho ambacho ningependa kukuonyesha, unapokuwa mtii kwa Mungu, unapoonyesha utii kwa Mungu, Mungu anakuwa karibu zaidi na wewe. Manake anapokuwa karibu zaidi na wewe, chochote unachokwenda kumwambia mbele zake, unapokwenda kupeleka maombi mbele ya Mungu, maombi yale yanapata kibali. Unapokuwa mtii kwa Mungu, maombi yako yanapata kibali, yanapata kibali kwa Mungu moja kwa moja. Utii unaimarisha mahusiano yako wewe na Mungu. Utii wako unaweza ukawa ni sababu mojawapo ya kuimarisha mahusiano yako wewe na Mungu wako. Mahusiano yako yakawa mazuri zaidi, mahusiano yako zaidi mahusiano yako yakawa mazuri kwa Mungu. Mahusiano yako yanaweza yakawa mazuri kwa Mungu, ukawa mtu ambaye unapenda kulisoma neno, unapenda kutafakari, unapenda kuingia magotini, unapenda kudumu sana katika kutafakari na kujua Mungu nini anataka. Umeona? Manake unapofuata haya yote, Mungu anaweza akakupa zawadi kama zawadi ambayo alimpatia Ibrahimu. Ibrahimu alipatiwa zawadi nzuri sana, zawadi ya kufanywa kuwa rafiki wa Mungu. Imagine kwa mfano kama wewe sasa hapo Mungu anakufanya kuwa rafiki yake. Anakufanya kuwa rafiki yake. Manake ni kitu kizuri kizuri sana. Unafanywa kuwa rafiki ya Mungu. Unafanywa kuwa rafiki ya Mungu. Manake hata wewe pia uwezekano wa kufanywa kuwa rafiki ya Mungu inawezekana. Ni kuamua tu, ni kuanza na moja na kwenda mbele. Kuanza na moja kwenda mbele, hakuna kurudi nyuma. Nyuma hapana kurudi. Lakini pia nitakwenda kukueleza madhara yanayotokana na kutotii. Kuna madhara mtu anaweza kuyapata kwa kuto kutii sauti ya Mungu, au kutotii mamlaka iliyoko juu yake, au kwa kutotii mamlaka iliyowekwa kwa ajili ya kumuongoza. Kuna madhara ambayo mtu anaweza akayapata. Madhara hayo ni madhara gani? Huenda labda pengine ulishakaa ukajiuliza kwamba kwani mimi nisipotii kitu gani kinatokea? Kitu gani kinatokea? Mbona nimekaa hivi, nimekaa sijafanya hivi, mbona kule nilikoagizwa sikwenda? Kuna madhara mpendwa yanakuja. Huenda Mungu amekuvumilia tu kwa wakati huo, ila kuna madhara. Na hayo madhara yatakapokuja ni madhara makubwa sana. Ni madhara makubwa sana ambayo kuja kugeuka tena kurudi kwa Mungu kuwa kama yule mtu wa mwanzo kutahitajika kulipa gharama, ambayo hiyo gharama utakayoilipa itakuwa ni kubwa zaidi kuliko gharama ya mwanzo. Madhara ambayo wewe yanaweza kukupata kama utashindwa kuitii sauti ya Mungu ni madhara yapi hayo? Ninakwenda kukueleza sasa hayo madhara. Ninaamini tuko pamoja zaidi, tuko pamoja kabisa. Madhara ambayo mtu anaweza akayapata. Dhara la kwanza ambalo linaweza kumtokea mtu ambaye hajakubali kuitii sauti ya Mungu, mtu huyu tunaona anaweza kutengwa na Mungu. Unaweza ukatengwa na Mungu kutokana na kutotii sauti ya Mungu. Imagine Mungu amekutenga, amekuweka pembeni. Maana yake sasa hapo ni unaendeshwa na nini? Maana yake hapo sasa tunaona shetani anakuwa na uhalali wa kuyaendesha na kuyamiliki maisha yako kama yeye anavyotaka. Maana yake hapo tayari Mungu hayupo. Maana yake kama Mungu hayupo, maana yake shetani sasa yupo kazini kwa ajili ya kukuendesha kama anavyotaka yeye. Bwana Yesu asifiwe. Shetani anapopewa uhalali au anapopata uhalali wa kuyamiliki maisha yako, Manake maisha yako yanaingia katika shida kubwa sana sana. Manake inaweza ikakupelekea wewe hata kupoteza maisha yako, kwa sababu tena Mungu anakuwa hayupo na wewe, Mungu anakuwa hayupo karibu yako. Ili Mungu awepo karibu yako asikutenge, ni lazima ufuate sheria na taratibu zake, lazima utii. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninafurahi sana kwa sababu hili somo hili ni zuri sana. Asante Yesu kwa hili somo ambalo umeliachilia siku hii ya leo kwa watumishi wako. Yesu asante. Lakini pia kitu kingine au madhara mengine ambayo mtu anaweza kayapata. Madhara mengine ambayo mtu anaweza kayapata ni kukosa baraka na ahadi za Mungu. Manake mtu anaposhindwa kutii, kufuata maagizo ambayo Mungu amemwagiza kuyatenda, manake anakosa baraka na ahadi ambazo Mungu amemwahidia kumpatia katika maisha yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Manake unapokosa utii kwa Mungu unakosa baraka kama hizo. Lakini pia madhara mengine kukutana na mambo mabaya katika shughuli zako. Unafanya mambo yako hayafanikiwi, unafanya mambo yako hayaendi, unafanya mambo yako unaona kila siku unapata hasara tu, kila siku unapata hasara. Kumbe umesharuhusu mlango wa adui kuingilia mambo yako bila wewe kujua. Ni lazima tujue jamani, utii ni kitu cha muhimu sana katika maisha ya mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninaamini mpendwa mtazamaji wangu, tunaelewana vizuri sana somo hili. Asante Yesu. Sasa madhara mengine ambayo mtu anaweza akayapata, unaweza ukapoteza fursa zako. Unaweza ukapoteza fursa zako. Kuna watu waishapoteza fursa zao. Kuna watu waishapotezaga utajiri wao. Kuna watu waisha kuwa masikini kwa sababu ya kutotii. Mpaka leo wana struggle, wanahangaika na maisha. Kwa sababu gani? Kwa sababu wamekosa kuwa na utii ndani yao. Imagine, nimeambiwa njoo saa fulani kwa ajili ya interview. Ninatafuta kazi, nahitaji kupata kazi. Njoo sehemu fulani kwa ajili ya kufanyiwa interview. Njoo, muda itakuwa ni saa 2, lakini mimi naenda saa 3. Maana yake hapo nimechengana, sitoweza kufanya interview ile kwa sababu nimeenda nje ya makubaliano. Maana yake ile ni fursa ambayo ilikuwa imekuja kwangu na nimepoteza. Nimeambiwa twende sehemu fulani kuna kazi ya kufanya, twende muda fulani, saa fulani, lakini mimi ninakuwa yani ninajivutafuta, yani nimeshachukulia yani vitu yani vya mazoea mazoea tu. Ujue kitu kingine ambacho kinatuangusha sisi watu tuliokoka, mazoea mazoea, kitu kuchukulia mazoea. Ibada inaanza kanisani saa 1 kamili, wewe unafika saa 3, unafika saa 2, unakuja kanisani kufanyeje? Yaani tunachukulia mazoea. Ndio maana unakuta wakati mwingine tunatumia nguvu nyingi sana kuomba. Tunasema Mungu hatusikii, Mungu asikii maombi yangu, mbona fulani amejibiwa, mbona huyu imekuwa hivi, mbona huyu imekuwa vile. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu ya utii. Lakini tunapoonyesha utii mbele za Mungu, Mungu anakuwa upande wetu, anatuangalia. Mungu anakuwa upande wetu, anatupatia vile vitu ambavyo tunavihitaji katika maisha yetu kwa wakati sahihi. Mungu anafanya vitu sahihi kwa wakati ule ule. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu hawezi akafanya eti kitu chako kwa bahati mbaya. Mungu anafanya kitu katika maisha ya mtu kwa wakati sahihi. Kumbuka yeye anasema katika neno lake hachelewi wala hawai. Kwa wakati wake anafanya, kwa wakati wake anajibu. Manake kwa wakati sahihi Mungu anakupatia kitu sahihi katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninaamini tunaenda pamoja. Manake ili usipoteze fursa zako ni lazima uwe mtii kwa Mungu. Hata katika mamlaka ile iliyoko juu yako ni lazima uwe mtii. Watu wanaishi katika hali ya umaskini kwa sababu ya kukosa kuwa na utii. Kwa nini niishi katika hali ya umaskini? Na angali tu ni swala dogo tu, swala la utii. Swala la utii, kutii tu. Kumbuka tumeambiwa pale mwanzo katika kitabu cha Samueli wa kwanza Tumeambiwa kwamba kutii ni bora kuliko hata dhabihu. Dhabihu ni sadaka, kutii ni bora zaidi. Kwa hiyo jamani, lazima tujifunze kutii, lazima tujifunze utii. Katika utii unaweza ukabadilisha, yani Mungu akakubadilisha maisha yako, yani ukawa mwingine kabisa katika ulimwengu, ukaandika historia. Kuna watu ambao walishawahi kuandika historia katika ulimwengu. Hata wewe pia unaweza ukaandika historia katika maisha yako. Unaweza ukaandika historia katika ulimwengu huu. Unaweza ukaandika historia katika dunia hii. Yaani dunia nzima ukaandika historia. Kwani walioandika historia walikuwaje? Walionyesha utii. Walionyesha utii. Kitu ambacho kinamfanya mtu anainuka, anasonga mbele, anaandika historia ni utii. Tunaona watu hawa wa duniani wanafanikiwa sana. Kwa sababu gani? Kwa sababu wanaonyesha utii kwa miungu yao ambao wanaiendea. Wanaonyesha utii kwa miungu yao wanaoiendea. Mtu ameenda kwa miungu yake, labda ameenda kwa mganga wake, amemwambia sasa ninakupa masharti 1 2 3. Yule mtu anafanya vile vile kama alivyoagizwa. Akiambiwa amka saa 11, anaamka saa 11. Akiambiwa nenda nyumbani usigeuke nyuma, anaenda moja kwa moja, hageuki nyuma. Mtu yule anaambiwa kwamba hii dawa fanya hivi na hivi na hivi, anazingatia masharti. Sasa yule mtu kwa nini asifanikiwe? Kwa sababu kwa nini asifanikiwe? Anafanikiwa kwa sababu amefuata masharti ya Mungu wake yule ambaye amemwamini kuwa anaweza akampatia. Amefuata masharti, lazima afanyeje? Lazima abarikiwe. Sasa mimi na wewe ndugu yangu tunafeli wapi? Tunakwama wapi? Mfano mdogo tu. Tunaona katika ibada nyingi, katika makanisa mengi, utaratibu wa ibada inaanza saa fulani, lakini sisi tunachelewa. Kwa nini tunachelewa? Unaweza ukakuta hata hakuna sababu za msingi ambazo zinatufanya sisi kuchelewa. Hakuna sababu za msingi, labda unaweza ukakuta tu mtu mwingine amelala, amepitiwa usingizi, usingizi ameuona mtamu zaidi kuliko Mungu. Maana yake sasa hapo usingizi umekuwa mtamu kuliko Mungu. Sasa huo usingizi Mungu akiamua kuutoa, anautoa moja kwa moja. Maana yake akishautoa moja kwa moja Mungu huo usingizi, maana yake ni kulala moja kwa moja, hautaamka tena. Mpendwa mtazamaji, kitu ambacho kinatufelisha sisi kama Wakristo katika maisha yetu ni swala la utii. Tunatakiwa tutii kile Mungu anachoagiza au zile mamlaka zetu zilizoko juu yetu, tunatakiwa kuzitii na kuzifuata kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia jambo lingine, madhara ambayo anaweza akamkuta mtu, anaweza akajawa na hofu ndani yake. Unakuta mtu unamkuta tu amekaa, hana raha. Kwa sababu gani? Kwa sababu ameagizwa labda kufanya kitu fulani, lakini kile kitu hajakitenda kwa wakati, na ile sasa kitu inampelekea kuwa na hofu ndani yake. Kwa nini sasa uruhusu hofu? Ni swala la kutii, hofu haipo tena. Ni swala la kutii, hakuna kitu chochote kinachoendelea ndani yako. Swala jingine tena, fujo. Fujo, unapotii amani ya moyo inakuwemo ndani. Kwa sababu umefanyaje? Umetii. Amani ya moyo inakuwa ndani yako. Amani ya moyo. Moyo wako unakuwa na furaha wakati wote. Unahisi tu yani labda kumwimbia Mungu kwa sababu umemtii aliyekuagiza kufanya kitu fulani. Unahisi kuomba, unahisi kukaa uweponi mwa Mungu, unahisi kububujika, unahisi kukaa miguuni pa Mungu. Kwa sababu gani? Kwa sababu umeitii sauti ya Mungu. Lakini unaposhindwa kuitii sauti ya Mungu, kuna vitu huku ndani vinavurugana. Kuna vitu yani havieleweki eleweki, au unakuwa yani unahisi yani kama vile moyo unauma, sijui unahisi vitu gani vinaendelea, yani unakuwa haujielewi elewi. Kwa sababu gani tu? Ni kwa sababu haujaitii na kuifuata sauti ya Mungu. Ndugu mtazamaji unayenitazama sasa hivi, ninakuomba somo hili likapate kubadilisha maisha yako, likapate kubadilisha maisha yako, lakini pia likapate kuandika historia mpya katika maisha yako. Walioandika historia waliandika ni kwa sababu labda pengine walitii kile kitu ambacho waliagizwa kufanya. Kwa hiyo utii ni kitu cha muhimu sana. Ninaomba nikufundishe kwa ufupi kidogo sana. Nikufundishe Kwa ufupi kidogo sana, labda pengine unaweza ukajiuliza kwa jinsi gani naweza kutii, ninaweza nikafanyeje, ninataka kutii lakini ninashindwa, nifanyeje? Au nifanyefanyeje ili kusudi niweze kutii kile kitu ambacho ninaagizwa? Maana kuna wakati ninaambiwa, ninajisikia kutii, lakini wakati mwingine ile hali inaondoka. Inaondoka kwa sababu gani? Kwa sababu hizi ninazokwenda kukuambia hapa. Hali ya utii ndani uwaga inakuja pale mtu tu anapo kitu cha kwanza, hali ya utii au jinsi ya kuwa mtii, ni lazima usikilize kwa makini. Jinsi ya kujifunza kuwa mtii ni lazima usikilize kwa makini. Usikilize kwa makini nini? Usikilize kwa makini kile kitu ambacho unaagizwa kufanya. Unakisikiliza kwa umakini zaidi, sio kusikia tu kwa juujuu au kusikia kutoka kwa mtu mwingine. Sikiliza direct kutoka kwa muhusika ambaye amekuagiza kufanya hicho kitu. Hayo matokeo mazuri unaweza ukayapata. Sikiliza kwa umakini. Huwezi kutii kile ambacho hukielewi vizuri. Hauwezi kutii kile kitu ambacho haukielewi vizuri. Maana yake ili utii ni lazima usikilize kwa makini na uelewe vizuri kile kitu ambacho umeagizwa kufanya. Jambo lingine la pili, omba unyenyekevu. Omba unyenyekevu. Mwambie Mungu, nijalie unyenyekevu ndani yangu. Ondoa roho ya mashindano, ondoa roho ya kiburi, maana kiburi ni adui mkubwa wa utii ndani. Yaani hakuna adui mkubwa ndani ya mtu kama kiburi. Kiburi ndio oga kinamfanya mtu anashindwa kuitii hata hiyo sauti ya Mungu ambayo inamuelekeza, sauti ya kiongozi inayomwelekeza, nenda sehemu fulani, kafanye kitu fulani, kafanye hivi. Kile kiburi kinachokuwa ndani au kinachojiinua ndani, kile ndicho kinachomzuia mtu kwenda kutekeleza kile ambacho ameagizwa kufanya. Anajiona yeye analingana labda na yule aliyemwagiza, pengine anajiona huyu ananiagiza yeye kama nani. Sasa hapo anakuwa anajilinganisha yeye na kiongozi wake. Umeona? Lakini kumbe mtu anapokuwa mnyenyekevu, maana yake roho ile ya kiburi, yani kiburi kinatolewa ndani, kinawekwa pembeni kabisa. Maana yake inaingia roho nyingine mpya, roho ya unyenyekevu. Roho ya unyenyekevu ambayo inakusaidia wewe kufanya na kutenda kile kitu ambacho Mungu amekuagiza au kiongozi wako amekuagiza kufanya. Unyenyekevu hutusaidii hutusaidia sisi kutii na kufuata maelekezo ya Mungu. Unyenyekevu unanisaidia mimi. Unyenyekevu hata wewe naomba ukusaidie kutii na kufuata maelekezo ambayo Mungu anatoa au anakuagiza kuyatenda. Mwimbaji mmoja ananifurahisha sana, anaimba ya kwamba nijalie unyenyekevu, e Bwana wangu, niondolee kiburi, e Bwana wangu, nipe moyo wa unyenyekevu. Umeona vitu kama hivyo Mungu anapenda, lakini pia anatamani tuwe na hiyo roho ya unyenyekevu ndani yetu. Unapojifunza kwa habari la swala la unyenyekevu, usitaraji kuanza na mambo makubwa makubwa. Hapana. Jambo la tatu, anza na mambo madogo madogo. Katika swala la utii, anza na mambo madogo madogo. Usifikirie kuanza na vitu vikubwa. Hapana. Anza na mambo madogo madogo. Aidha kiongozi wako wa chini yako kabisa amekwambia nenda sehemu fulani kafanye kitu fulani. Unaenda.
Aidha amekwambia hamisha vitu hivi, weka sehemu fulani, unafanya hivyo. Ndo vitu vidogo vidogo. Manake unavyojifunza kutii katika hayo mambo madogo madogo, maana yake Mungu anakufanya kuwa mtii hata katika yale mambo makubwa makubwa. Mungu anakufanya kuwa mtii katika mambo makubwa makubwa. Ninakwenda kumalizia, niko mwisho kabisa wa hili somo langu kwa habari ya utii. Ninakwenda kumalizia sasa. Jambo la kuzingatia, jambo la kuzingatia na la kuweka akilini. Utii wa binadamu huwa una kikomo. Utii wa mwanadamu yoyote huwa na kikomo pale tu anapoenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Utii wa mwanadamu huwa una mwisho, una kikomo pale anapoenda tu kinyume na mapenzi ya Mungu. Manake mtu anapokwenda kinyume na mapenzi ya Mungu, manake amefikia ukomo wa utii. Umefikia ukomo wa utii. Unapokwenda kinyume na mapenzi ya Mungu, manake kuisha kabisa wewe, hatuna mpango na wewe. Manake ni tunaweza hata tukakufanyia ibada ya mazishi. Unaweza ukafa kabisa. Umekwenda kinyume na mapenzi ya nani? Mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu ni kufuata au kutembea katika kanuni na sheria za kimungu. Manake unaposhindwa kutembea katika sheria na kanuni za kimungu anazotuagiza sisi kufanya, manake hapo umekosa utii. Manake hapo upo wewe kama wewe. Manake hapo unapokuwa wewe kama wewe, nilitangulia kusema hapo awali, manake umemruhusu shetani ayaendeshe maisha yako kama yeye anavyotaka. Hilo ni jambo la kuzingatia. Hilo ni jambo la kuzingatia. Kama ulikuwa unaandika au kama ulikuwa una noti hiyo, unaweza ukaandika Matendo ya Mitume ile sura ya 5 na mstari wa 29. Hapo utajifunza zaidi. Mpendwa mtazamaji wangu, huenda kuna mambo mengi ambayo uliagizwa kufanya, uliagizwa kuyatenda, aidha uliagizwa kufanya jambo fulani, aidha katika huduma uliambiwa nenda sehemu fulani kafanye hivi, ukaambiwa fanya kitu fulani, lakini haukuweza kufanya hivyo. Bado nafasi ipo, bado neema ipo, bado nafasi ipo. Ninakuhakikishia bado neema ipo hiyo. Unaweza ukarudi miguuni pa Yesu, Yesu akakutengeneza, ukarudi ukarejea kwa upya tena. Yesu anaweza akakurejesha kwa upya tena. Yesu anaweza kukurejesha kwa upya tena. Yeye hajawahi kushindwa na jambo la namna yoyote ile. Kama nilivyotangulia kujitambulisha hapo awali, mimi ni mtumishi katika kanisa la The Sowers Evangelistic International Church chini ya mtumishi wa Mungu Bishop wa makanisa yote Tanzania yote na duniani kote, Askofu Moses Kulola Daniel. Nipo mahali pale, nipo chini yake, ninatumika chini yake. Vivyo kanisa letu lipo chini, lipo maeneo ya Sabasaba sokoni. Unapofika Sabasaba sokoni, unaweza ukachukua pale bodaboda ukamwambia ninaelekea katika kanisa la Bishop Daniel Moses Kulola. Utakapokuja mahali hapa utapokea msaada mkubwa zaidi wa kimungu. Mungu atakusaidia zaidi na Mungu atakuponya zaidi. Ninaomba nikuombee baraka hizi ambazo zitafuatana na wewe katika siku hii ya leo na katika siku zingine zote. Na ninaomba somo hili la leo likapate kuandika historia katika maisha yako, likapate kuwa badiliko katika maisha yako. Unapotembea katika hali ya utii, manake unajenga hali nyingine ya mafanikio zaidi. Ninakusii na ninakuomba pia unaweza ukashare na marafiki zako somo hili ili kusudi na wenyewe waweze kujifunza zaidi kama wewe ulivyojifunza. Share kwa marafiki, share kwa ndugu jamaa walioko karibu na wewe, ili kusudi wote tuweze kushare baraka hizi ambazo Mungu ameziachilia kwetu. Ninakushukuru sana. Sasa ninakwenda kukuombea baraka za Mungu ambazo zitafuatana na wewe wakati huu wote na siku zinazokuja. Unaweza ukafunika macho yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu uishie mahala pa juu palipoinuka. Yesu, tunakushukuru kutupa nafasi ya kujifunza somo hili la utii. Ni somo nyeti sana, ni somo muhimu sana ambalo Bwana Yesu tumeona ya kuwa kama tukitii, kama neno lako linavyosema, tukikubali na kutii, tutakula mema ya nchi. Mema ya nchi yapi? Ni baraka ambazo utaziachilia katika maisha yetu, utaziachilia kwa msikilizaji wangu, utaziachilia kwa watumishi wengine. Bwana Yesu, mema hayo tunaomba au ninaomba pia yakapate kuwa ni sehemu ya maisha ya msikilizaji ambaye anakwenda kusikiliza kipindi hiki, yakapate kuwa ni sehemu, ni baraka ya familia yake, yakapate kuwa ni baraka katika kazi zake, baraka katika shughuli zake, katika familia zake. Bwana Yesu, ongeza roho ya unyenyekevu ndani yetu kama tulivyojifunza katika neno lako. Roho ya kukutii zaidi Bwana Yesu ikapate kuwa ndani yetu, roho ya unyenyekevu ikapate kuwa ndani yetu. Tunakusii Bwana, endelea Bwana Yesu kutuhifadhi ndani ya mikono yako, ndani ya vitanga vya mikono yako, maana sisi si kitu, ila wewe ndiyo unatufanya kuwa kitu, unatustahilisha ambapo hatuonekani kustahili. Bwana, wewe unatustahilisha. Bwana Yesu, mafuta yako ninaomba yakapate kuwa pamoja na msikilizaji wangu anayenisikiliza, ukapate kumtangulia katika kazi zake, katika biashara yake. Neema yako ipitayo neema zote Bwana Yesu ikapate kuambatana nayo, ukapate kuwabariki katika kazi zao za mikono, katika mashamba yao. Vile vile kupitia hili somo la utii Bwana, ninaomba likapate kuwa ni sehemu ya maisha yao wakati wote, pale wanapotembea, wanapopewa maelekezo, Yesu wape kuyafuata na wape wayatii. Katika jina la Yesu Kristo ninaomba nikikushukuru na nikikuamini Yesu kuwa umefanya, katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, wote tuseme amen.